Anasema unacheka nini sasa mambo ya chai chai bwana? Mimi nilikuwa nakiongea chai kitu gani bwana? Na wewe mambo ya chai chai kitu gani bwana?
Aha, mume wangu.
Mume wangu hiyo vipi?
Unaondokaje bila kuniachia chai?
Sasa chai imepitwa na wakati mpenzi wangu.
Eh? Imepita na wakati wapi mume wangu? Chai imepita na wakati, imepitaje na wakati?
Hebu njoo kwanza. Samahani.
Tunashuka huko.
Njoo kwanza. Tushuke kwanza hapo chini, tuongee vizuri kwanza. Haya, hebu kaa kwanza hapa. Mtume roho yangu.
Unaondokaje bila kuniachia chai?
Jamani, mpenzi wangu, maisha sasa hivi imekuwa magumu. Chai tuipotezee, tupike pasili ndefu, tule jioni. Maana bajeti ya chai asubuhi, bajeti ya chakula cha mchana ugali, si jioni. Bajeti imekuwa ngumu sasa, maisha magumu, uchumi umedidimia. Unaona bwana?
Unanichekesha kweli tena usinitanie sasa kwenye swala la kula, umesikia?
Yeah.
Mimi bila kunywa chai hata sijielewi, umesikia? Kwanza cha kwanza nina vidonda vya tumbo. Nisipokunywa chai kichwa kinaniuma.
Yeah.
Umesikia? Na nataka nakaa hivi. Umenichukua kote nilikuwa ninakula. Sio hoja hapa haja kunyonyesha kama ulikuwa ulijua kama uwezo hauna, kwa nini umenichukua kunileta hapa? Sasa ngombe sitaki umbambamba kwenye kula.
Mama yangu.
Ninachotaka mimi hela, ndio nishakwambia. Ninachotaka mimi chai.
Taratibu vidole, vidole na macho yangu.
Sasa taratibu vidole, sasa unanikera unaniuzi. Mimi ninachotaka hapa chai. Tena unieleze chochote ninapokuambia.
Ila kwa kweli. Kazi ninayo haki yangu.
Kazi unayo kweli, ulitumwa uoe. Wewe unajua gharama ya kuoa, unajua?
Nakuwa mke mzuri.
Tena ambao simtanie, nachotaka mimi hapa chai.
Basi mama ameisha.
Usitaki kunitia vidonda vya tumbo, uwezo kupeleka hospitali, uwezo kutoa hospitali hauna. Uwezo wa chai na kushinda hospitali unao uwezo wa kutoa hela wewe.
Kweli. Basi ngoja nipambane nikanunue vitafunio.
Ndio mimi nachotaka hapa chai. Tena ufanye ufanyavyo. Mimi nachotaka hapa chai. Tena sikuelewi kabisa.
Basi naenda kukuletea chai usijali.
Usiletee umbambamba mimi hapa. Ndio hivyo.
Naenda kuchukua vitafunio.
Changanya miguu nenda. Kachukua vitafunio.
Ngoja nikanunue chapati.
Ndio hivyo.
Ninunue chapati. Tunakuja kunywa chai nyumbani, sawa?
Ndio nakwambia mimi nataka hapa chai, wewe nenda changanya miguu.
Basi uinjike, basi uinjike chai.
Nakusubiria hapa. Chai na njika hamna shida, lakini nachotaka hapa chai na cha mchana kilike, cha jioni kilike.
Hapa kazi ninayo leo hapa.
Sikuelewi kabisa. Ndio nishakwambia.
Nimeoa mke mlafi, anapenda kula.
Bye, mlafi. Masharti yake uliambiwaje kule kwetu? Uliambiwaje masharti yake? Hebu kwanza niangalie kwanza. Nimefujika. Niangalie nimefujika. Hebu angalia kwanza rangi.
Basi ameisha. Basi bebi wangu ameisha. Basi bebi ameisha. Mwanga kutafutia chapati mpenzi wangu.
Tena samahani.
Chapati ngapi unakula?
Hata 20 lete.
Mtume roho yangu. Leo kazi ninayo. Basi sawa bebi wangu, wewe chukua mchai chai pale kwa mama K. Una nini? Halafu
Ndio uende, sitaki maelezo mengi, njaa inaniuma mimi hapa.
basi naenda mpenzi wangu.
Wewe show ya jana ndogo.
Mwenzangu, na umenipa show kweli.
Nenda huko.
Okay. Basi sawa baby.
Mimi ndo naenda kunjika tena ufanya haraka.
Basi imeisha tena hata niende. Ye baby nangu. Yaani maisha magumu, mtoto anataka chai. Lazima ninywe chai. Ye, kazi ninayo haki ya Mungu. Hii bajeti ya kunywa chai, asubuhi chai, mchana ugali, usiku ubwabwa. Ye.
Yaani maisha sasa hivi biashara zimekuwaje ngumu? Maki nakoka sasa na nishamaliza, lakini sasa hivi wateja wote hamna. Jamani, mtu kikano kilo moja tu unachokipika, lakini wapi? Hamna kitu. Hivyo hivyo, lakini tutaishi, hamna jinsi. Kupambana, lakini wanawake bila biashara sio kweli. Tutajuta. Wanawake sasa hivi biashara. Na ndio maana kuna siku moja nitaka kwenye shughuli watu wakawa wanaimba nyimbo, maisha mama magumu, nisingekuja ungeni laumu. Ukiangalia kweli hatari. Tutapambana, maanake wanawake wenyewe mjini sasa hivi vikoba waambii kitu. Mama mara si kitu gani mama? Mara nini? Bila hivyo, bila kujishughulisha si utakesha, tegemea la mwanaume utajuta. Haya maisha yetu.
Mama za chapati, hizo chapati zipo zimeisha.
Ai, zipo kama zote babangu, sijali wala nini.
Jamani, mama unapika chapati nzuri wewe.
Ete.
Ya kwa kweli.
Karibu.
Asante. Ndo mbili shilingi ngapi?
2500 kama kawaida.
Ndo unga umepanda.
Hamna, si ndo bei yetu sasa hivi.
Basi ngoja nikae huko tuongee vizuri.
Haya, karibu.
Nipate chapati vizuri kwa raha zangu.
Na mimi nawapendaga wateja kama nyinyi.
Na kwa kweli. Mama unapika weye.
Ah, sana.
Yaani mama wewe unatakiwa ukapike Kilimanjaro kweli. Unafikiri? Unatakiwa uajiriwe pale kwenye hoteli kubwa zile.
Hatari. Niko vizuri. Sina umbambamba kwenye mapishi yangu.
Haya, haki ya Mungu. Unatumia unga ule ule mzuri mzuri.
Ule ule mzuri mzuri. Chapati zangu zote zile zile unga ule ule mzuri.
Ni kweli naona zina milimita. Jamani. Yaani chapati zako nzuri we mama.
Umeona? Chapati zinavutia.
Ni mama. Jamani mwe. Yaani wewe unafaa Niliposema kwamba unafaa wewe uajiriwe kwenye mahoteli makubwa.
Ndio kisa utakopa wapi issue kama hizo?
Hususani mahoteli ya Kilimanjaro hoteli. Umeona bwana?
Hatari.
Unaona yale mahoteli makubwa makubwa yale.
Sana wala sio uongo.
Yaani mama unapika, unapika wewe mama.
Eti eh? Chapati zangu mimi nzuri, najua kupika, sio siri. Sema tu sasa hivi tu maisha yamekuwa magumu.
Ni kweli.
Sasa hivi wateja na kwa issue kuwapata. Unafikiri babangu? Yaani kwa mteja wangu mimi ninakubaliki sana.
Kweli.
Lakini wateja sasa hivi siwapate. Na mpaka sasa hizi chapati zangu zinaniangalia usoni.
Hapo nasikia na bidhaa zimepanda ziko bei, mafuta yako juu.
Unga umepanda, mafuta yako juu. Basi ndio hivyo tu, ili mradi mtu kipata 200 kupeleka kwenye vikoba, unamshukuru Mungu.
Basi sawa mama, mimi nilikuwa naomba unifungie chapati mbili. Chapati najiona kama kioo jamani, mtu aliyekuwa kule namuona hivi.
Sasa ndio nimekwambia sasa hivi mambo magumu.
Ndio mambo magumu.
Vitu vimepanda bei.
Yaani chapati nyepesi. Yewe mayo, haya nifungie kwanza hii.
Jamani, bosi wangu wewe una fujo.
Nifungie hiyo na nyingine naye. Angalia jamani, mtu aliyekuwa kule kama kioo cha gari, kama sentimita kama unamuona. Jamani, muongeze kipimo shilingi 250 na nyingi.
Haya. So 250 nyingi bosi wangu, ndio hivyo unga, tatizo unga mpanda bei, mafuta yapo juu, tunafanyaje? Hivi hivi.
Na hivi na hivi mwanacho muongezeje? What it is? Na naomba kachenji kangu. Si ndio 2500?
Ngoja nikupe change yako ndani, maana change ni hela zote nimeweka ndani. Si unajua tena ndugu yangu tunavyouza biashara yenyewe ya Mungu na vile.
Naomba kachenji. Mama jamani anapi. Inanukiamo. Ana kile chapati nzuri jamani, huyu mama jamani. Chukua chenji. Mani we. Ya moto. Mama anaenda kutafuta chenji. Kwa kweli. Sasa chapati mbili mimi zinanitosha hizi. Niongeze moja kwa ladha yangu tena ya moto moto hii ndio la dunia.
Maana za change yenyewe nikuziweka mbali.
Ya moto.
Mzee una shida wewe.
Mama unapika chapati tamu wewe mama.
Hata chapati tamu na kujikona kitu gani? Chapati tamu kujikona kitu gani?
Nilikuwa inaungua sasa wewe umeingia ndani.
Iungue na ngua nini? Moto wangu nimeweka mdogo mdogo, nimeweka moto wa size.
Nilikuwa ni
Wewe mzee mbona hujielewi?
taratibu basi. Mimi nilikuwa naigeuza geuza hapa isije ikaungua chapati yako kwaja kula hasara.
Alafu mtu mzima, uwizi kama unakuwa kupendeza, ndio maana umeungua. Na siku zote unaambiwaje mtu mwenye kilanga aliliwi wala aliliwi matanga. Hivyo mtu mzima kama ukaibe chapati kweli?
Mimi nimekuibia saa ngapi? Nimekuibia saa ngapi? Wewe mwenye kilanga nimekuibia saa ngapi? Nye.
Makubwa la.
Makubwa hiyo vipi?
Mimi ndo sikutegemea mzee wewe kama na mimi mpaka huko kwenye ndevu bado kaibe chapati kweli?
Kwenda huko nipe chenji yangu kwanza, chapati hiyo nipe chenji yangu.
Sina change na sikupi change. Utakifanya hapa sikupi hata change.
Sasa mimi nilifanya kukupindulia chapati, nilifanya kukupindua chapati.
Napenda wateja kama nyinyi. Unipindulie nini? Ngoja kwani hesabu chapati zangu. Unipindulie nini? Unipindulie nini? Hivi kwani ukaiba chapati? Mzee wangu, kama njaa niambie, kama chapati za ushibi niambie, nitakuongeza.
Taratibu, taratibu. Majirani wananisikia taratibu. Usinishutumu mimi mwizi wa chapati.
Hai.
Tena utabidi unilipe, nimeungua vidole.
Eti kutoa roho chapati na kutoa roho kabisa mzee wangu.
Nikutoelewa hiyo vipi?
Hata ustaarabu huna.
Naomba chenji.
Sina change sikupi, unafikiri nakutania? Sikupi change, akamwambia sikupi change.
Mama nipe chenji hiyo nipe.
Mzee wangu tafadhali, nakuheshimu.
Sasa chenji yangu nipe ni utawaka moto.
Nakuheshimu. Nitakudhalilisha.
Haya.
Acha nitakudhalilisha mzee.
Unalilisha hiyo vipi?
Nitakudhalilisha. Oho, unacho unachokitafuta.
Wewe ni chapati.
Nitakudhalilisha mzee.
Sasa basi nipe chenji yangu, nipe chenji yangu.
Nitakudhalilisha.
Nipe chenji yangu basi.
Majirani, kuna mtaka kutafutia balaa hapa. Mzee wangu nitakuloga.
Wewe, mambo ya kurogana sasa huko zamani.
Nitakuloga.
Wewe.
Ehe, wewe hangaika tu.
Chapati yako si hiyo, chapati yako si hiyo.
Hey, ndugu yangu, nahangaika na maisha yangu kwa moto, sinione vile tafuta tibiki nguvu. Wewe mzee tafadhali wewe. Huyu mzee vipi chuma ulete nini huyu mzee?
Ungua tu.
Au katumwa?
Ungua.
Kama katumwa na anakwambia kama umetumwa hapa mimi umenishinda. Mimi ndo napika chapati kingugi nzima wananijua. We vipi wewe? Ushaniharibia siku zangu. Ni wazee kama hao siwapendi. Yaani.